I preach.
Unapoleta mwalimu simu yake hiyo tu nilikuwa nasema hivi as you open. Mtumishi ndiye alikuwa ameuliza hilo swali na mimi naonyesha hapa. Unapoona hii Testimonies for the Church volume 1 hiyo page 608 inasema aje, wengine wataenda wapi? Anasema, in concluding this narrative I would say that we are living in a most solemn time. In the last vision, katika maono ya mwisho ya Mama White alionyeshwa jambo la kutisha sana ambalo ni la hakika, ya kwamba watu wachache sana ambao wanakiri ukweli watafanya namna gani? Watatakaswa na waokolewe.
Watu wachache sana.
Wachache sana, anasema hivi. Na hata ukisoma mpaka mwisho kabisa kabisa ni wachache sana tu, tukiangalia wengi watajishikamanisha na sanamu na kadhalika na vitu vitu na wataachwa nyuma, au ndio wataondolewa. Kwa hivyo ndani ya SDA kutatoka watu wachache sana kulingana na mimi, kulingana na mama bila amenukuu pale, small portion, not all.
To conclude the what? The narrative. Ni watu wachache sana. Mungu atusaidie tuwe miongoni mwa hao wachache.
Wachache.
Kuna
Which statement are you Which statement are you looking for?
Sitafuti statement, nimedivert, nimeenda kwa somo lingine kwa sababu tumeelewa hili.
Oh. Oh.
Sasa mtumishi, nauliza swali hapo. Kwa SDA au 144 peke yake ndio watatoka huko?
Sio hao peke yao.
Hiyo swali.
Si hao peke yao.
Sio hao peke yao.
Sijui
Hilo ni somo labda litakuwa na uzito kidogo kwa kuelezea, lakini tutalielewa aje, sio uzito vile.
Tukuje kesho jioni.
Tukuje kesho.
Tudili na 144.
Tukikuja kesho jioni utaelewa katika kanisa la SDA.
Saa ngapi? Hiyo kesho?
Vile tutaamua tukiondoka hapa, vile tutaamua tukiondoka hapa.
Hilo jambo linatisha watu sana.
Sasa nataka usikize hapa. Wakati wa mtu ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo alitabiria Wayahudi watafanyiwa nini? Si tulisoma Hosea 1 and 2. Wacha tuconclude Hosea 1 and 2 ndio tuone fimbo ya mchungaji inatokea wapi hapa na kazi ya fimbo ya mchungaji ni gani. Sawa? Si tumesikia ujumbe wenye tumepewa mwaka wa 1930. Mungu mwenyewe aliambia ndugu ambaye anaitwa Otef aipatie title gani? Fimbo ya mchungaji. Otef vile tu dada White aliambiwa ita peana kanisa jina gani? Seventh Day Adventist. Ni neno ambalo limevuviwa, fimbo ya mchungaji. Na inatokea aje? Tunajua vile wana wa Israeli walipelekwa Misri, ilikuwa imetabiriwa na wakarudishwa wapi? Kanani. Na ni nani ambaye aliongoza wana wa Israeli? Ni Musa. Na Musa alitumia nini kuongoza wana wa Israeli? Akasema niko na fimbo, na hiyo fimbo ndio ilitumika mpaka wana wa Israeli wakafika nchi ya Kanani, wakafika na Musa jangwani.
Fimbo.
Sijui kama Joshua alipewa hiyo fimbo, sijui, wacha nisisema ilienda mpaka Kanani, lakini kupitia fimbo walitoka Misri na uongozi wa Musa, sawa eh? Na hiyo fimbo ilikuwa ya kazi gani? Ilikuwa inafanya miujiza, ndio iligawanya bahari ya Shamu, ndio ilifanya hiyo. Lakini hatujawahi jua kuna second Exodus, kuna kutoka mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Hii kutoka mara ya pili ni kama ndio additional light yenye tumepewa hasa hiyo sehemu. Tunatoka kutoka wapi? Wakati tutaona Yerusalemu, wana wa Israeli waliambiwa wakati mtaona Yerusalemu, nani atatusomea hili fungu? Huyo mtumishi kama angekuwa anatusomea. Kuna mwenye pia hiyo kitabu cha Luka 21 mstari wa 20.
Gani?
Tasoma.
Nani utasoma? Karibu sana dada, tusomee. Wakati wataona Yerusalemu imezungukwa na nini?
Jeshi.
Na ninataka mtu mmoja tu aniambie huu nabii ulitimia lini, ndio tusonge mbele.
Nasema nisome?
Verse 21, verse 20, chapter 21 verse 20.
Nasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Na majeshi,
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Simamia hapo kidogo. Wakaambiwa wakati mtaona Yerusalemu, mji huo umezungukwa na jeshi, mjue wakati wa kuharibiwa kwake umefanya nini? Kwa hivyo walioko ndani wakimbilie milimani, mwenye ako nyumba juu asiharibu wakati kanyanga chini ukifanya nini? Akasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Wakati wakaambiwa tena muombe Mungu msikimbie siku gani? Wakati wa baridi na Sabato. Lakini hapa mstari wa 24 unasema aje?
Nasema wataanguka kwa ukali wa upanga,
Kumaanisha wenye watabaki katika huo mji wataanguka kwa ukali wa upanga
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote.
Katika mataifa yote.
Yerusalemu utakanyagwa na mataifa
Na Yerusalemu utakanyangwa na mataifa
hata majira ya mataifa yatakapotimia.
hata majira ya mataifa yatakayotimia. Kumaanisha aje? Majira ya mataifa yakitimia ni kitu gani kitafanyika? Yaani tukisema tu wataondoka.
Wataondoka.
Amen.
Wataondokea Yerusalemu wamekanyaga
Wataondokea. Inamaanisha tutakaa hapa mpaka siku fulani itakapofika. Kwa hivyo kumaanisha siku hiyo ikifika hatutaendelea kukaa wapi?
Yerusalemu,
Hapa. Yaani ninasema kwa hii nyumba tuseme tutakaa hapa mpaka fulani atakapokuja. Kwa hivyo akikuja ndio tutaondoka.
tutaondoka,
Na hapo wanaambiwa watakaa katika nchi mataifa mpaka majira yao yatimie, kumaanisha yakitimia.
Wataondoka Yerusalemu.
Hii ndio fungu ambalo tukiliangalia kwa umakini tutaona linatuelekeza kuhusu Israeli. Kumbuka walisema Kristo asulubiwe, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Huu unabii ulitimia ama hukutimia?
Ulitimia.
Mwaka gani?
70.
Na kutoka wakati huo Israeli wakatawanywa, wawe wamemkubali Yesu, wawe hawajamkubali Yesu, Jerusalem ikabaki. Alafu Titus akaangamiza ile hekalu. Baada ya kuangamiza hekalu, ni nini kilifanyika baadaye? Wakasema hii hekalu imejengwa na dhahabu, kila jiwe inawekwa kando, wakiangalia dhahabu iko wapi, mpaka hakuna jiwe ilibaki juu ya jiwe.
Lingine.
Na leo hivi tunavyozungumza bado haijawahi fanya nini?
Jengo tena.
Haijawahi jengwa tena. Na wako wapi Waisraeli saa hii?
Mataifa.
Ni mwaka wa 1948 ndio walionekana kurudi kadhaa au wa mwili. Wale wengine wa kiroho wangali wapi? Duniani kote.
Kote.
Na ndio hao wameketi huku, kama una habari, ndio hao wamekaa huku. Kwa sababu ni kwa nini tunasema hivyo? Isaya watakapotawanywa katika nchi zote, Isaya anasema aje 11 mstari wa 11, watakusanywa aje, ama kabila la Juda na Israeli litaletwa pamoja aje tena? Manake tangu watawanyike wakati huo hawajawahi unganishwa, lakini tulisoma Hosea tukaona aje ati siku za mwisho wataunganishwa pamoja, wajitafutie mfalme mmoja.
Mmoja.
Nisome. Na itakuwa katika siku hiyo, Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili,
Ukisikia mara ya pili, lazima alikuwa amepeleka mara ya kwanza. Hii ya kwanza alikuwa amewatoa Misri, hii ya pili anawatoa wapi?
ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathros na kutoka Kushi na kutoka Elamu na kutoka Shinari na kutoka Hamathi na kutoka visiwa vya bahari.
Kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathros na kutoka Kushi na kutoka Elamu na kutoka Shinari na kutoka Hamathi na mpaka visiwa vya bahari. Alafu
Verse 12. Naye atawatwekea mataifa bendera,
kwa hivyo ni lazima aonyeshe sign kwa mataifa. Alafu
atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika
waliotupwa, atakusanya Israeli na Juda ambao wametupwa, ambao wametawanyika,
kutoka ncha nne za dunia.
from the four corners of the earth, duniani kote, mahali walitawanyika.
Kote.
Watarudishwa aje? Wacha. Alafu kwa njia gani? Mstari wa 16 inasema aje?
Na wivu wa Efraim utaondoka, na wale
Ehe, wa 10. Ehe. Hivi.
wanaomuudhi Yuda watakataliwa mbali.
Ehe.
Efraim atamuhusudu, samahani, Efraim hata muhusudu Yuda, wala Yuda hata muudhi Efraim.
Hata mmusudu Juda na Juda. Sasa sikiza, huyu na huyu, huyu ndiye atakuwa kiongozi, utawala utatoka hapo. Na viongozi mara nyingi wanaonewa wivu, lakini tunaambiwa mwenye anaongozwa hata muonea wivu anayemuongoza, naye huyu mwenye kuongoza hata mdhulumu nani?
Ephraim
Anayeongoza.
Kwa hivyo itakuwa kiongozi na mwenye kuongozwa wote
muongozwa
Wana
wako na amani na kila mmoja. Si kama sasa unapata mtu akikaa amekaa juu ya wale wengine, unamuonea wivu, naye ako pale anataka kukunyanyasa. Hiyo itakuwa imekomeshwa. Alafu hii itafanyika aje? Vile ilifanyika lini?
Verse 16
Mstari wa 16, hiyo iangalie sana.
inasema, itakuwako njia kuu kwa mabaki ya watu wake
Aha. Kwa mabaki, remnant, masalio.
masalio
Aha.
remnant of her seed.
watakaobaki watokao Ashuru, kama vile ilivyokuwako kwa Israeli katika siku ile waliotoka katika nchi ya Misri.
Aha. Kama aje? Kutoka wapi? Kwa hivyo hapa kuna kunyosha mkono wake mara ya pili, vile tu alinyosha kutoa wana wa Israeli wapi? Misri. Hivyo hivyo tu
The remnant of her seed.
tena, the remnant of our seed. Wacha tusonge mbele. Yeremia 23 mstari wa 5. Hii Exodus ama hii kutolewa mara ya pili ikifanyika, wenye watatolewa Kenya watasema aje? Kama tutatolewa huko Kenya hapa Kiutini. Wakati walitolewa Misri walisema aje? Mungu atukuzwe mwenye ametutoa wapi?
Misri.
Misri. Lakini hii ya pili hawatasema hivi. Ukitoka Kenya si lazima useme atukuzwe mwenye alinitoa wapi.
Swali.
Wacha tusome ndugu yangu. Kama ingewezekana mungetulia sasa bila kuuliza swali na mfuatilie, itakuwa vizuri. Alafu inasema aje?
23 verse 5 inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki,
Aha. Daudi chipukizi. Kwa hivyo hizo siku kuna Daudi anainuliwa chipukizi la haki, la haki. Aha.
naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi.
Huyu ni nani? Ni Kristo Yesu ambaye anatoka kwa nyumba ya nani? Ya Daudi. Kama nini? Branch, chipukizi inatoka kwa nani? Kwa Daudi. Alafu wakati wa Yesu Kristo ni kitu gani kitafanyika?
Naendelea kusema katika siku zake Yuda ataokolewa,
Katika siku za Yesu Kristo, Juda ataokolewa.
na Israeli atakaa salama,
Saizi Israeli ile yenye pale inakaa salama, si walikuwa wanafikiria wametulia, Hamas wakaingia waka. Kwa hivyo huu usalama wenye unazungumziwa hawezi kuwa ni hao watu wako salama kweli? Alafu
na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Juda na Israeli jina lake atakayeitwa ni Bwana haki, kumaanisha wamemwamini nani?
Yetu.
Kristo.
Kristo.
Wale wanamwamini Kristo. Tunazungumzia watu wa Mungu ambao ni Waisraeli. Alafu inasemekaje?
Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
Ambapo
ambapo hawatasema tena,
hawatasema tena
aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote zilizowafukuza,
lakini watasema aje? Waliofukuziwa huko.
nao watakaa katika nchi yao wenyewe.
Sasa hii umewahi kuisikia? Nao watakaa katika nchi yao, nchi yao wenyewe tu. Wataenda nchi gani? Wacha niulize, wataenda nchi gani? Ni nchi gani yenye watapelekwa nchi yao wenyewe? Wakitolewa nchi zote za dunia na mataifa yote, wapelekwe katika nchi yao wenyewe. Tumesema hivyo maandiko.
Sasa hiyo Israeli na nini Yerusalemu nasemewa hapo ati hiyo watu wote wa Israeli watakusanywa dunia yote wapelekwe ni Israeli hapa ni ama Yerusalemu hapa duniani ama ni mbinguni?
Hebu tuangalie tu. Wacha tuangalie kama ni mbinguni ama kama ni duniani.
Wavunaji watafurahi.
Wacha tuangalie. Hebu nisomee hiyo inasema aje.
Jeremiah 16
Wacha Biblia tujibu tu.
16 verse 12. Nasema na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya.
Yeremia ameanza kuongelelea wenye ni wana wa mababa za Israeli ndio wamefanya hapo, na kwa sababu inarudia ile ile tu ya kwamba watakapotolewa katika hizo nchi zote. Okay, wacha tusome tu vile walitawanywa.
Naendelea kusema, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingi, huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo.
Hawakufanya nini? Alafu
Kwa hiyo angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote alikowafukuza. Nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe niliyowapa baba zao. Tazama.
Wamesema aje? Nchi yao wenyewe niliyowapa baba zao. Swali ni je, kulingana na hilo fungu, baba zetu walipewa nchi gani? Ama baba za Israeli walipewa nchi gani?
Kanani
Kanani ya mbinguni ama ya duniani?
ya duniani.
Ya duniani. Si ni sawa sawa? Acha tusonge mbele. Songa mbele dada yangu. Sasa nataka usome hii. Manake hapa katika kurudishwa, enda ujisomee Ezekieli sura ya 20, kwa sababu hii sura ya 20 huwa tunasoma mafungu mangapi? Mawili. Gani na gani? 12 na 20.
Na 20.
Vile wameharibu nini?
Sabato.
Sabato. Tunasoma hayo mafungu mawili tukisomea kina nani?
Sikuharibu, sikuharibu. Ni kama ishara.
Kama ishara.
Mm.
Lakini wakafanya nini? Hiyo yote tunasoma kama ishara. Lakini swali ni je, tunasomea kina nani hilo fungu?
Siku ya Jumapili.
Watu wa Jumapili.
Watu wa Jumapili. Na hilo from chapter 20 to verse 33, hapo tunaambiwa vile wana wa Israeli walipokuwa Misri hawakuwa waaminifu.
Verse 1.
Inaanzia hivyo tu. Inakuja tena walipokuja jangwani hawakuwa nini?
Waaminifu.
Waaminifu. Walipofika nchi ya Canaan pia wakawa sio nini? Si waaminifu.
Waaminifu.
Alafu akasema kwa sababu ya hiyo yote, si tumesoma hapo juu, nikawatawanya katika mataifa yote.
Mm. Yote. Mm.
Na baada ya kuwatawanya katika mataifa yote, sasa anasema wakati wa kuwarudisha atawafanyia nini ndio warudi? Sasa sikiza ili fungu, hata kama hujaelewa ingine, afadhali uamke vizuri na ufungue macho usome hapa. Manake hapa tunapewa suluhisho, wataokolewa aje kutoka hayo mataifa yote. Sasa sikiza mstari wa 34, nataka tuanzie hapo sasa, tukiteremka chini.
Ezekieli 20
Aha.
mstari wa 34.
34. Nataka usikize hapa kwa sababu sasa hii tukimaliza, hii ndio watu wanakimbia wakisema, ukisikia watu wanaitwa wana Daudi wanafundisha mafundisho ambayo sio ya, wanarifaa hii na imeandikwa.
Inasema.
Nasema, nami nitawatoa katika mataifa na kuwakusanya.
Inasema aje? Anasema baada ya kuwatawanya kwa hayo mataifa, anasema nami nitawatoa katika mataifa na kuwakusanya. Watakusanywa ama hawatakusanywa?
Imeandikwa. Alafu
Na kuwatoa katika nchi mlizotawanyika ndani yake.
Hapo sasa,
Kwa maana mkono hodari na mkono
Kwa mkono hodari
na kwa mkono ulionyoshwa.
Wa unataka mkono gani hapo? Mkono hodari na mkono ulionyoshwa, unataka mgani?
Na kwa
Hodari ama unataka ule ambao umenyoshwa?
Mkono ulio hodari ni mkono ulio na nguvu, kunyosha nayo ni
Na Wacha tusonge mbele tu, alafu
Na kwa ghadhabu.
Na kwa ghadhabu tena sasa, nayo hiyo tunaweza taka.
Na kwa ghadhabu iliyomwagika.
Sasa sikiza, kuna mkono amenyosha hodari, lakini kuna nini? Kuna ghadhabu. Okay? Katika kuwarudisha sasa, ni lazima ghadhabu ionekane na mkono ambao umenyoshwa ambao ni hodari. Alafu 35 inasema nini?
Nami nitawaingiza katika jangwa la mataifa.
Sauti ya mtu aliye jangwani, ndugu yetu akatuuliza, hii jangwa ni gani? Hao wanaambiwa wataletwa katika jangwa la
mataifa,
la mataifa, la watu.
Na huko ndiko nitakakoteta ninyi uso kwa uso.
Kwa hivyo Mungu atateta na sisi uso kwa uso tukiwa wapi? Kwa jangwa, jangwa la watu. Aliteta na wana wa Israeli wakiwa jangwa gani? La Misri. Hebu tusome mbele kidogo. SI vile
Kama nilivyoteta na baba zenu katika jangwa la Misri, ndivyo nitakavyoteta nanyi, asema Bwana.
Unasikia sasa? Asema Bwana. Alafu sasa nataka usikie.
Nami nitawapitisha chini ya fimbo.
Sasa sikiza, ndio tuokolewe ni lazima tupitie chini ya fimbo, rod.
Fimbo.
Nami nitawaingiza katika mafungo ya agano.
Ndio tuletwa katika mafungo ya agano, ni lazima tupitishwe chini ya, ndio sasa kuwe na maagano tena ya Mungu na wana wake, ni lazima kuwe na kupita chini ya fimbo. Wakati watapita chini ya fimbo, ni kitu gani kitafanyika?
Nami nitawapitisha chini ya fimbo, nami nitawaingiza katika mafungo ya agano, nami nitawasafisha kwa kuwatoa
Alafu nami nitawasafisha. Unaona hiyo neno purge ndio imetumika sehemu nyingi. Hii ndio imetumika katika, wacha tutaangalia baadaye. Hii neno purge ni lazima tupitie chini ya fimbo ndio tufanye nini?
Purged.
Nami nitawasafisha kwa kuwatoa waasi.
Ndio tusafishwe. Waasi watatolewa kwa kupitishwa chini ya fimbo. Kwa hivyo fimbo ikisimama hivi, muasi atajulikana, muasi ndiye huu. Toa.
Na hao walionikosa
Na wale waliokosa watapitishwa chini ya fimbo
nitawatoa katika nchi mnayokaa ugenini, lakini hawataingia katika nchi ya Israeli.
ya ugenini. Alafu Sasa walipotolewa nchi ya Misri, si walitoka wote? Lakini hawakufika Misri, walikufa wapi? Jangwani. Sasa tunaambiwa sasa katika hiyo nchi ya ugenini yenye tumekaa tutatolewa, lakini wengine hawatafika wapi?
Kanani.
Kumaanisha watakufia wapi? Katika jangwa la watu. Lakini swala yenye tunaangalia ndio hii, kupita chini ya fimbo. Sasa nataka tusonge hatua kwa hatua. Hii kupita chini ya fimbo ni gani? Mwenye analala afadhali afungue macho sasa. Hizi ni sheria za Father Miller rules, lakini naomba tu tuangalie rule number 3, number 4 ndio tutatumia hapa. Hiyo number 4 inasema aje? To understand doctrine, ndio tuelewe mafundisho, tulete mafungu yote pamoja yanayozungumzia swala gani yenye tunataka kujua, na kila neno lipewe sehemu katika mahali pake, lionyeshe ushawishi wenye uko pale. Alafu ikiwa tutafanya conclusion ni nini?
Kuhitimisha.
Ikiwa tutahitimisha bila hayo mafungu kufanya nini? Kugongana, hatuwezi kuwa tumekosea. Sasa tunataka kujua kupita chini ya fimbo ni kufanya nini? Hiyo ndio tunaangalia. Mafungu yenye anasema kupita chini ya fimbo, tunaambiwa wakati tunasoma Biblia, Bible study, ni vizuri tufuate sheria gani hizi, na ndizo tumekuwa tukifuata hapa, kwa sababu hizo ndizo tumepewa kufuata na ni lazima Na zimeandikwa katika Review and Herald. Labda mtumishi utakuja uturudie zote wakati fulani. Alafu sasa hebu niulize swali, ni kwa nini wana wa Israeli wakapewa sheria ambazo wengine hawakujua ni za nini? Mfano mmoja ni mgani? Ni huu hapa, Walawi 27 mstari wa 32. Huo ndio mfano wa kwanza ambao utashangaa vile Mungu aliutumia wakati huu na vile atautumia wakati gani? Wakati huu inasema nini? Tunaleta passing under the rod, kumbe iko katika Biblia.
Nasema
Tunasema passing under the rod, tunachukua mafungu yenye anazungumzia kupita chini ya fimbo, si ndio hiyo? Kwa sababu tumeona tumaini letu la pekee lazima tupite chini ya fimbo, ndio waasi waondolewe na wale wa haki waingizwe katika nchi ambayo ilikuwa imepewa mababa zetu, ambapo singependa kuzungumzia mengi kuhusu hiyo sehemu, lakini wacha tujikite hapa kwanza, tuangalie ni nini kinaendelea hapa.
Nasema tena zaka zote za ng'ombe au ya kondoo,
Flock, herd,
kila apitaye chini ya fimbo,
Kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10.
sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Sasa mchungaji, wangapi hapa wako na ng'ombe na mbuzi? Hamuna.
Iko.
Iko. Sasa nikuulize, ukiambiwa Mungu anataka zaka kwa hiyo mbuzi yako, unajua leo utaenda uchukue tu mbuzi ukuje ufanye nini? Labda uuze na ufanye nini?
Nitoe.
Lakini kulingana na wana wa Israeli, au kuwa unaangalia hao mbuzi wako unachagua, au kuwa unachagua, ilikuwa ni jukumu la mchungaji kufanya nini?
Hiyo kazi.
Kunyosha fimbo. Alikuwa tu ananyosha fimbo. Mchungaji hakuwa anachagua ndio gani, alikuwa ananyosha nini?
Fimbo.
Fimbo. Na kulingana na mpango wa Mungu, vile zitaingia, ile itakuwa ya 10, unaweka wapi?
Kando.
Kando. Yenye itapita ya 10 chini ya fimbo, unaweka kando, unaweka kando.
Fimbo.
Kama ulikuwa na mbuzi 100, unapata mbuzi ngapi?
10.
10. Na ikikuja ile ambayo ndio kubwa zaidi, eh?
Na vile ulikuwa na komboa zingine kama
Hapa hakuna kukomboa hapa. Sasa ukipata ile yenye ulikuwa unategemea ndio ya hiyo kundi na ndio unataka sana na imechukuliwa, ulikuwa unafanya nini?
Unakomboa.
Unakomboa. Hebu tukomboe tuone sasa.
Sehemu ya tano, si ndio?
Hapana, hebu tukomboe tuone kama kuna kukomboa kwa zaka, kama kuna kukomboa. Soma sasa, inasema nini?
Verse 33
Ikipita ya 10 usifanye nini?
inasema ataangulia kwamba ni
Hataangalia
samahani, hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatabadili.
Wala usibadili.
Na kama akibadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu,
Aende.
Kwa sababu uchaguzi ulikuwa wa nani?
atakombolewa.
wa Mungu.
Hii si sadaka, hii ni takatifu, na mwenye kuichagua ni nani?
Takatifu. Ni mwenyewe.
Kwa flock, kwa kundi.
Lord.
Ndivyo, unajua tunaita hivyo kule kwetu. Herd. Hiyo flock ilikuwa ni kazi ya Mungu peke yake, ndiye alikuwa anajua ni gani ninalenga, na kazi ya mchungaji wewe ni kuweka fimbo tu. Mwenye ameingia kupitia kwa fimbo na amekubaliana na fimbo, usimwangalie sura waanze kusema huyu nikiangalia na huyu ninaona. Hiyo sio jukumu lako. Na ukiamua kubadilisha, wote wawili
Ameenda.
wamebebwa na mwenyewe, unabaki sasa ndio umeenda hasara kubwa, kama ulikuwa unaogopa nini?
Kwa hivyo afadhali utumane ukiwa mbali.
Hasara. Ati afadhali ufanye nini?
Mambo ya mkiwa mbali.
Usione ikienda.
Utumane. Utumane waende wafanye hiyo kazi wenyewe.
Hapana, mchungaji ndiye ilikuwa kazi ya anyoshe fimbo.
Mchungaji.
Sawa eh? Hebu tuone. Wacha tusonge mbele. Ezekieli 34 mstari wa 17. Hapa tumezungumzia nini? Tumezungumzia flock ya kawaida ya nini?
Wanyama.
Ya wanyama. Kumbe kuna flock ingine ambayo ni Ni watu.
Eh?
Ninajaribu kuangalia masaa yetu, amebaki dakika 14, ni kama tutakuwa tumemaliza, labda tutamalizia kesho.
So tuongeze dakika kidogo.
Sasa sikiza hapa, kwa sababu mumesoma Ezekiel 34 na mumesomewa mara nyingi kuhusu wachungaji vile hawajakuwa waaminifu kutunza nini kondoo, wanakula walio naona. Umesoma hayo mafungu yenye imevunjika, wafanye nini?
Tunzi.
Wacha sasa tuachane na shepherds, wacha tuingie kwa flock. Flock yenyewe pia iko na tatizo yake, kwa sababu hapa hakuna mchungaji, lakini tayari unapata hapa flock yenyewe inafanya nini?
Inasema
Inasumbuana. Okay?
inasema
Hata kanisani washiriki wanasumbuana na washiriki wengine ama wasumbuani?
Anasumbana.
Ndio hiyo unapata mtu ameenda nyumbani amekwazwa na mwingine, hata si mchungaji.
Mwingine.
Kwanza anaenda kushtaki sasa mchungaji na fulani. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaendelea hapa.
inasema, na kwa habari zenu enyi kundi langu,
Kundi langu, flock.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia.
Anasema nini? Kumbe hapo kuna kondoo na kuna nini na kuna mbuzi, alafu je,
Je, mwaona ya kuwa ni neno ndogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia?
Mstari wa 19
19.
inasemaje?
Na kwa habari za kondoo zangu, wao wanakula hayo mliyoyakanyaga kwa miguu.
Achia hapo kidogo. Hapa tunaona katika hili kundi kuna wenye wanachagua chenye wanataka kufanya nini? Kula, na wanakanyangia chini. Mungu amesema hawa si wanyama wangu hawa, ama sio floko yangu, sio kundi langu. Kundi langu linakula chochote ambacho limefanya nini? Limepewa, hata hicho chenye kinakanyangiwa chini. Hawachagui. Leo hivi kanisani tunachagua ama hatuchagui? Ili fungu soma, lakini hii ifanye nini? Toa, kwa sababu linanikwaza. La sivyo ni ukweli. Lakini kuna wale ambao wako tayari kusoma kila statement na kuikubali vile ilivyo. Hao wanaambiwa ndio kundi la nani? La Mungu. Sasa wacha tusonge mbele kidogo. Ili kundi la Mungu tunaambiwa litakuja kuokolewa. Litaokolewa aje? Mstari wa 23 unasema aje? No, Isaiah 22.
20. Nasema basi mimi nitaliokoa kundi langu,
Liache kugonga gongwa, nitaliokoa,
wala hawatakuwa mateka tena.
wala hawatakuwa mateka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu
Nitahukumu kati ya mnyama na mnyama,
kwa hivyo kwa njia ya hukumu, mnyama na mnyama, hapa ni ngano na magugu atenganishe. Alafu
nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao,
nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao,
naye atawalisha, naam, mtumishi wangu Daudi.
naye atawalisha. Naam. Kumbe Daudi ndiye analisha. Ni lazima Daudi ndiye atalisha wale ambao wataokolewa kutoka kwa wachungaji kwanza, kisha waokolewa kwa washiriki ambao pia wanafanya nini?
Ye,
Wanawagonga, alafu wapewa mchungaji mmoja. Alafu huyu Daudi atakuwa nini?
24. Inasema na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao.
Kwa hivyo Mungu atakuwa,
Mimi Bwana nimesema haya.
mimi Bwana nimesema haya ya kwamba nitakuwa Bwana wao, naye Daudi atakuwa ni mkuu. Si Hosea alisema hivyo tu, akasema watajitafutia kichwa kimoja ambacho ni nani? Ni mtumishi Daudi. Ezekieli amerudia hivyo hivyo. Hebu tufungue macho hapa. Verse 31 inasema nini?
Verse 1 inasema, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu.
Na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana. Umesikia? Kondoo ni kina nani? Ni sisi. Sasa tutapitaje chini ya fimbo? Unafikiria tutanyoshewa fimbo ya kawaida hivi?
Kama vile hao walinyoshewa fimbo ya kawaida kwa sababu ni kondoo wa kawaida. Ni lazima tuwe na fimbo ambayo ni fimbo, lakini ni tofauti na ile ya mchungaji wa wachungaji ya kondoo wa kawaida ama wanyama wa kawaida.
Ya ile ya wanyama.
Hii fimbo yenye tunanyoshewa ni gani? Lakini tumeambiwa mchungaji wetu ni nani? Ni Daudi, si ndivyo? Kwa hivyo huyu Daudi si ni lazima awe na fimbo pia, kama vile Musa alikuwa na nini?
Na fimbo.
Na fimbo, kwa sababu hawa wa mwisho wanapewa nani? Daudi. Hebu tuangalie ni fimbo gani inanyoshwa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Wacha tusonge mbele. Mika chapter 6 verse 6. Hawa watu chenye Mungu anataka kwetu ni gani? Ni nini? 6 mstari wa 8 tu. Kuna wakati ulikuwa unasoma, ninaona hili neno linarudiwa sana. To walk humbly with thy God. Nilikuwa naona those who are humble, walking humbly with God. Hao ilikuwa inarudiwa karibu katika kila andiko lilitolewa la hukumu, wale ambao wanatembea kwa unyenyekevu na nani? Ilikuwa inarudiwa.
Nasema
Ninaenda kwa haraka kwa sababu ya mwanadamu,
ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Anataka nini? Ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Chenye Mungu anataka kwetu. Unajua huyu mtu alikuwa anauliza, je, Mungu anataka mito ya dhahabu ya mafuta, ama anataka mzaliwa wa kwanza, ama anataka kondoo maelfu, ama anataka nini kwangu ndio nimpee nimuridhishe? Mungu akamwambia hiyo yote sifanyi nini? Sitaki. Ninataka nini? Utende haki, rehema na utembee kwa njia gani dada?
Unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu mbele za nani?
Za Bwana Mungu wako.
Za Mungu. Sasa swali ni je, tutajuaje haya mambo yote? Jawabu inakuja katika hilo fungu ambalo linafuata. Fungu la 9 linasemaje?
Sauti ya Bwana inaulilia mji,
Sauti ya Bwana inalilia kanisa, inalilia kanisa.
mtu mwenye akili ataliona jina
Mtu mwenye akili, si kila mtu ataliona jina, eh?
lako.
Eh?
Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza.
Fimbo inaweza ongea? Haiwezi ongea. Fimbo ya kawaida inaweza ongea?
Haiwezi.
Haiwezi. Kumaanisha aje? Hii yenye unasikia si ni lazima iwe ni ujumbe, ni sauti.
Ni sauti.
Okay, ni lazima itoe nini? Sauti. Na ndio naambiwa
Na kondoo wa Mungu wanamjua mchungaji kutokana na sauti.
kwa sauti. Kwa hivyo hear ye the rod. Na tangu tukuje hapa tumekuwa tukifundisha ujumbe unaitwa aje? Rod. Si tulisema? Si tuliambiwa hivyo? Alafu tunaambiwa mwenye hekima atajua huu ujumbe umeagizwa na nani, atajua ni wa mwenye anaongea ama kuna mwenye ameagiza huu ujumbe mahali ambapo umefanya nini? Umetoka. Zaidi sasa, wacha nimalizie. Mungu atafanya purifying, atafanya purging. Mathayo hiyo yote tulisoma, tukaambiwa aje, the sieve is moving, upepeto unapita, we shall be purged. Na hapo kwa Biblia imesema tunasafishwa na nini?
Na fimbo
Na rod. Purging itafanywa na rod. Sasa angalia hapa ndio tumalizie. At the 11th hour, the Lord will gather a company out of the world to serve him. There will be converted what?
Ministry.
Ministry. Alafu anasema aje? There will be, wakati atafanya purging ndio atakubali. Wacha tusome vizuri, inasema aje?
Katika risala saa 11, unajua unaweza weka kwa Kiswahili wakati mwingine.
Those katika lisaa la saa 11 Mungu atakusanya watu kutoka duniani wafanye nini?
Risala saa kusanya kikundi. Kundi.
wamtumikie.
Wamtumikie. Watu ambao ni wameongoka, ni wajumbe ambao wameongoka, wale ambao walipewa nafasi, hapo pia ni nafasi, kuwa na hekima ama kuwa na elimu kuhusu ukweli, na ambao wanaendelea kupingana na kazi hiyo
Elimu.
The work God will overcome.
ambaye Mungu anataka kufanya kwao, watafanya nini?
Watatolewa nje.
Watatolewa nje, watasafishwa nje, watapepetwa nje, kwa sababu Mungu hakubali Huduma ya mtu ambaye
Ni kama kutemwa.
Ya mafikra mawili.
ana nini?
Amegawanyika.
Ako na ni dumakuwili, anakubali wenye wanafanya kazi kwa moyo na afanyi kazi za mwingine.
Ama
Okay? Hivyo sasa, kwa hivyo sasa tunamalizia kwa kusoma hivi. Kwa hivyo sasa Mungu atafanya nini? Mika 7 mstari wa 13 anasema aje?
Soma kwa Kiswahili.
7 inasema, mstari wa 13 inasema, hata hivyo nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya hao wakaao ndani yake, kwa sababu ya matunda ya matendo yao.
Hiyo nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya matunda, kwa sababu ya matendo ya matunda yao. Ni kwa nini wana wa Israeli walifukuzwa Misri, nini nchi ya Kanani? Kwa sababu ya matendo ya matunda yao. Alafu
Walishe watu wako kwa fimbo yako.
walishe watu wa, huyu ni mchungaji sasa ameambiwa aje, walishe watu wako na nini?
Fimbo.
Na fimbo. Ati nikupatie fimbo uume na mwingine apewe fimbo afanye nini? Itawezekana kweli? Ni lazima iwe ni ujumbe. Walikula kitabu. Kwa hivyo hapa tunalishwa na nini? Na fimbo. Alafu
Ninaendelea kusema kundi la urithi wako
the flock, the flock, ile jina flock,
wakaao peke yao, mwitu katikati ya Karmeli.
Wapi? Wapi? Karmeli ndio manabii wa uongo wali Karmeli.
Karmeli.
Hapa ndio walipatikana manabii wa uongo.
Uongo.
Na ni nani alikuwa anawakabili? Elijah. Kumaanisha ujumbe wa rod unahusiana na Karmeli, kumaanisha ni ujumbe wa nani?
Elijah.
The Elijah's message. Mwenye tulisema somebody is to come in the spirit and power of, mtu atakuja katika nguvu na uwezo wa Elijah.
Elijah.
Na atakapokuja watu watamwambia aje, uko na juhudi sana, haujui kutafsiri maandiko, wacha tukuonyeshe jinsi utakavyofundisha ujumbe wako. Kwa hivyo huyo mtu atakuwa anafuatilia kila kitu kwa kikamilifu. Jambo la pili, atakuwa anatafsiri maandiko. Jambo la tatu, atakuwa na ujumbe, na ujumbe wenyewe ndio unalisha watu. Na ni ujumbe gani? Wa fimbo. Kulingana kama lini vile rodi ilitumika wapi? Misri ilikuwa inafanya miujiza, si ni kweli? Hapa tunasomewa aje? Kwanza unalinganishiwa vizuri sana, unaambiwa hii rod imewahi kutumika kwingine wapi?
Kama nasema kama katika siku zile za kutoka kwako katika nchi ya Misri
Kama hizo siku tu za kutoka kwako katika nchi ya Misri, alafu
nitamuonyesha mambo ya ajabu.
nitaonyesha mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu yalionyeshwa kupitia fimbo. Hiyo ilikuwa miracle working tool, ilikuwa ni chombo ambacho kilifanya miujiza, lakini hii inaitwa aje? Miracle working truth, miracle working rod.
Rod.
Hii ni rod ya kufanya miujiza, ni ukweli ambao unafanya miujiza, na ukiangalia kwa hakika huu ndio ujumbe unafanya miujiza kwa watu. Yaani unashangaa vile ambavyo Mungu ametuleta karibu nao, na tunaona rod tulisoma jana tukaona kazi yake ni gani? Inatuunganishia Biblia na roho ya unabii.
Nabii.
Hiyo tu. Huyu mtu vile analisha Biblia na roho ya unabii. Kwa hivyo vitabu vya rod ni Biblia na roho ya unabii, na hasa zinaangalia subject gani? The 144,000 ndio hao Mungu akiwapata awapeleke katika loud cry. Kwa hivyo ni lazima wote tupite chini ya nini?
Nabii.
Chini ya fimbo. Leo usisimame katika kanisa la SDA hivi alafu anze kufikiria nitachagua nani akuwe miongoni mwa 144. Vile tu haungesimama kama mchungaji uangalie kondoo wako na mbuzi zako uanze kutafuta ni gani ambayo Mungu anataka. Hiyo ikuwa jukumu lako. Kwa hivyo SDA haina njia lingine, ni kuwekwa tu kwa fimbo.
Fimbo.
Wenye wanaipiga teke, wenye wanaikubali pitisha pande hii, na wengine pitisha hii, hatimaye hawa ndio wangu. Lakini wenye kuichagua ni wangapi? Ni wachache. Manake out of 9, out of 10 ulikuwa unapata 1, 9 zinapotea.
Umeona?
Sisemi itakuwa hivyo kwa SDA.
Sisemi kila watu 9, hata watakuwa wachache kuliko vile ambavyo hizo kondoo na mbuzi zilikuwa zinatengenezwa. Naamini mimi nimemaliza ya kwamba ndio tuingie katika ufalme tena, ni lazima kuwe na kutoka mara ya pili, na hii kutoka mara ya pili tunanyoshewa nini? Fimbo. Na katika kupitia hiyo fimbo Mungu ndio anafanya kusafisha. Kwa hivyo we badala ya kuenda kusema huyu anafaa na huyu hafai, we wapelekee fimbo, wasikie sauti ya fimbo. Mwenye atakubali amekubaliwa, mwenye atakataa hivyo hivyo tu. Na Mungu atubariki.
Amen.
Yeah.
Mimi ningeomba nisome fungu moja.
Soma fungu
Moja tu, sio?
Na
Katika kitabu cha Isaya.
Utasoma Isaya, nataka usome mafungu mawili. Ukisoma Isaya utanifungulia Yeremia 51, itakuwa vizuri.
Jeremiah 51.
Lile jiwe, hata unge project hiyo jiwe lenye macho 7 hapa ikiwezekana, na uniprojectie hiyo Yeremia 51 hapa. Kwanza tumalize ile somo ambalo tulimalizia, tusome hayo mafungu mawili tumalize tu. Tukimaliza hiyo, akisha tusomee hilo fungu itakuwa vizuri. Wangapi wako na maswali? Kwa sababu ya muda sijui kesho tunasoma nini na wakati dakika imebaki ngapi? Ifike saa 4?
3.
Dakika 3.
Tena 2.
Tena 2. Sasa hizo 2 tunaweza tumia.
Ah, umeongeza wengine.
Nimeongeza. Sawa. Tutaongeza na wengine tunasinzia. Unajua wiki nzima ukiweka manusunusu ya usingizi.
Tunalala usingizi.
Mimi silali kwa sababu ninaongea. Nikikaa hapa huwa ninasinzia, si ati sisinzii. Kwa hivyo usifikirie sisinzii. Kwa hivyo ninakubali ya kwamba kwa sababu tumekuwa tukilala late.
Hata unaona wakati wa mitume
Walilala mpaka saa, lakini si Etukusi pia alianguka. Etukusi si unajua ilifika saa 6 usiku.
Etukusi akaanguka
Akaanguka kwa dirisha, lakini Mungu akafanya nini? Akafanya muujiza kupitia Pauli. Sasa hatujafika kiwango hicho cha mitume, sijui ukianguka.
Unasema kifungu jiwe la
Lile hiyo jiwe lenye macho 7 na pia Yeremia 51. Sasa nataka usikize inasemaje. Joshua anaambiwa asikie, ambaye ni kuhani mkuu. Kumaanisha nani atatusomea? Ninangojea Zekaria 3 mstari wa 8. 3, ili jiwe ambalo linatoka katika mlima. Hapana, hii ni ya Zekaria, lakini naunganisha na hiyo ya mlima. Kwa nini? Ni jiwe ambalo liko na macho mangapi?
3:8 nasema
Na kwa nini liko na macho
Macho tena mangapi?
7.
7?
7 zina complete. Kwa hivyo linafanya nini?
8 nasema
Ili
Imeapply dawa ya
hii sio kipofu, nayo ni nusu nusu. Inaona aje?
Kamilifu.
Complete.
Imepewa dawa ya macho.
Imepewa dawa ya nini? Ya macho. Inaona ama yoni? Inaona.
Na hiyo picha iko hapo juu ya kina nani yao?
Ukisoma utapata walikuwa wamesimama in perfect square, walikuwa the 144,000 ndio wako na Joshua.
Writings. Vinubi.
Joshua ni nani?
Inasema
Kuhani.
Soma, ni kuhani.
Sikiliza sasa Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako mketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara.
Walio
Walio ishara.
Ishara. Men wonder that.
Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Kwa maana Alafu
Verse 9 nasema maana
maana
litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba.
Moja. Yako macho mangapi?
Saba.
7.
Tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana.
Sasa sikiza, Joshua Joshua ako tofauti gani? Kwa sababu Joshua ndiye ametumika kama kuhani mkuu kwa watu wenye wanawakilishwa na jiwe gani? Jiwe hii. Joshua ako tofauti gani na malaika wa kanisa la Laodikia? Tofauti ni gani? Joshua alikuwa amevaa nguo safi. Ehe, alikuwa amevaa aje?
Mavazi machafu.
Mavazi masafi.
Kweli, si ati alikuwa amevaa mavazi safi. Nimetumia safi ili uelewe. Joshua alikuwa amevaa mavazi aje?
Machafu.
Machafu. Alafu shetani alipomfanya nini?
Mshtaki.
Alipomshtaki ya kwamba mavazi yake ni machafu na hafai, Joshua aliongea, alianza kujitetea.
Chafu.
Hakujitetea kwa sababu aliona shetani anasema nini? Ukweli. Si alikuwa machafu? Kwa hivyo alikuwa tayari apate rehema kwa nani? Kwa Mungu, na hana nafasi ya kuanza kuambia shetani siko hivyo, kwa sababu ukweli yako aje?
Ni mchafu.
Malaika wa Laodikia akiambiwa wewe umevaa hivi hata huna nguo, anaanza kujitetea, mimi ni tajiri na ndio hawezi kutumika. Njia ya pekee ya kuokolewa, ndugu zangu, ni kuambia Mungu wako ukweli wako na usiogope kusema. Wacha kuongea kama Yakobo. Naulizwa, wewe ni nani? Mimi ni Esau. Na anazunguka miaka yote, miaka 20. Hatimaye akirudi nyumbani anaanza kutafuta zile baraka tena ambazo alikuwa anatafuta kule mbeleni. Akiwa njiani akaulizwa swali na malaika wakishindana ule usiku. Akaulizwa, wewe ni nani? Akasema ukweli. Akasema mimi ni nani? Ni Yakobo. Kwani wakati aliulizwa na baba yake hakuwa anajua yeye ni Yakobo?
Alikuwa anajua.
Alikuwa anataka kufaidika kwa njia zake, lakini alikuwa anatamani kitu kizuri. Hiyo ni kweli, lakini akajitetea na jina la nani? La Esau.
Ndugu yake.
Lakini aliposema ukweli, mimi ni Yakobo, Mungu alimbadilishia nini?
Jina.
Jina. Akamwambia sasa, wewe hiyo jina lako la mdanganyifu hautaitwa mwongo tena, utaitwa aje? Mshindi, utaitwa mteule, utaitwa Israeli. Kwa hivyo njia la pekee Joshua alishinda kwa sababu alikubali jinsi alivyo. Alafu acha tusonge mbele.
Ndio hiyo kutoa iniquity.
Oh. Atatoa nini? Remove, atatoa nini? Uovu. Njia ya kutoa waovu tuliona wanatolewa kwa njia gani? Tuliona tena ni ya fimbo. Hebu tusonge mbele mtumishi.
Nisema fungu lingine.
51 Jeremiah. Kwa hivyo jiwe ndilo hilo.
Yes.
Jeremiah, Isaya, Jeremiah 51, tunaenda mbali.
Sorry, sorry. 51.
Ndio hiyo sasa. Inasema aje? Wewe ni nini?
51 verse.
Verse 20.
Nasema wewe huu rungu langu na silaha zangu.
Wewe huu shoka, hiyo inasema ni shoka na hii inasema ni rungu. Sawa, tuende.
Nasema wewe huu rungu langu na silaha zangu za vita,
Wewe ni shoka langu na silaha zangu za vita.
kwa wewe nitawavunja vunja mataifa,
Kwa wewe nitavunja vunja ama kukatakata nini? Mataifa, ile sanamu nitakatakata, alafu nitaharibu nini?
na kwa wewe nitaharibu falme. Falme.
Mungu atatumia watu wake kuharibu nini?
Falme.
Falme, avunja vunja mataifa. Alafu verse 21 inasema aje?
21 nasema na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye,
Farasi, Zakaria 6 ndio hiyo, iko na mafarasi pale, kuna kuvunja vunja hapo pia.
na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.
Alafu
Na kwa wewe nitawavunja vunja wanaume na wanawake.
mstari wa 23,
Ehe. Na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake.
mchungaji tena na kundi lake.
Na kwa wewe nitamvunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe.
Alafu
Na kwa wewe nitawavunja vunja maliwali na maakida.
Majemedari na maakida wote.
Nami nitamlipa Babeli
Okay, kumbe huyu anavunja vunja ndio alipe nini? Babeli.
na wote wakaao ndani ya Ukalidayo, mabaya yao yote waliyoyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Amen. Umeona vile kanisa la Mungu linatumika kuvunjavunja kila kitu, mpaka falme, mpaka kila kitu, kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Anasema wewe ni shoka langu, nikiwa nimekushika nitafanya hiyo kazi. Ni lazima uwe umeshikwa na nani? Amekushika ndio afanye hiyo kazi. Huwezi vunja vunja peke yako. Shoka umewahi kupata shoka linakata miti peke yake? Haiwezekani. Ni lazima tuwe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Sasa nafikiri mafungu yenye nilikuwa sijui Isaya ulikuwa unataka kusoma gani?
Nilikuwa juu ulikuwa umesema kondoo alikuwa anapita moja moja na uka chini ya fimbo na ukaleta fimbo hiyo ikawa ni ujumbe.
Aha. Oh, ndio hiyo
Mimi nilikuwa tu nisome hili fungu moja hapa linalotuonyesha vile ujumbe huu si ujumbe wa crusade sasa hivi, lakini
12. Isaya 27 mstari wa 12 nasema aje? Isaya 27 mstari wa 12 na 13.
Isaya 7 inasema, verse 12 inasema tena itakuwa katika siku hiyo Bwana atayapigapiga matunda yake toka gharika ya mto hata kijito cha Misri, nanyi mtakusanywa mmoja mmoja, enyi wana wa Israeli.
Aha. Alafu nanyi mtakusanywa mmoja mmoja. Fimbo ilikuwa inapitia wawili wawili,
Moja moja.
mmoja mmoja, mmoja mmoja,
mimi naweza kukuchagua kwa familia yenu wewe peke yake kwanza, mwingine tena.
hivyo tu. Vile ndugu alisema, hawa watu wataokotwa mmoja mmoja, kisha watafanya nini?
Watakusanywa
Watakusanywa kwa moja, wawe nini? Jiwe la kulemea, jiwe. Ehe.
Tena itakuwa katika siku hiyo tarumbeta kubwa itapigwa, nao waliokuwa karibu na kuangamia katika nchi ya Ashuru watakuja, na hao waliotupwa katika nchi ya Misri, nao watamsujudu Bwana katika mlima mtakatifu huko Yerusalemu.
Ehe. Karibu na kuangamia ya Asiria, watakuja. Alafu kwa nini ametumia Misri? Tunajua Israeli walikuwa huko, lakini makabila 10 wakaenda wapi?
Asiria.
Asiria, na mpaka waleo hawajawahi rudi. Kumaanisha anakusanya Israeli yote, ndio anaonyesha mfano vile aliwatoa Misri, hivyo ndivyo atatumia kuwatoa wapi? Mahali walitawanya. Na unajua Asiria ni maana Asiria leo ni nini? English speaking nations.
English speaking churches.
Nations zote zenye zinaongea Kizungu leo zinaitwa aje? Asiria. Na Asiria ni lazima
Na wilderness ndio hiyo inasema the church has turned back from following Christ.
hii ni dunia. Sasa hii Asiria, English speaking nations, mataifa yenye yanaongea Kizungu ndio wako na Ukristo. Kweli si kweli? Na ni nani ameleta mambo ya gay? Ni Waislamu.
Wazungu.
Ndio hao sasa wenye kuongea Kizungu. Ukienda kwa makanisa yao ndio walikuwa wameshikilia Mungu. Siku hizi ndio wameamua kutojali. Kule Amerika sasa mtoto akitoka hospitali huwezi kuandika ni mwanaume ama ni mwanamke, atajichagulia wakati atazeeka, wakati atafika umri ajiangalia aseme nataka kuwa mwanaume ama nataka kuwa mwanamke. Sasa hii nayo ni maajabu ya Sodomu na Gomora. Hiyo ni sheria katika nchi ya Amerika. Sasa huwezi kutoa mtoto hospitali umwamulie ni mwanaume ama ni mwanamke, kwa sababu anaweza oa ama anaweza kufanya nini?
Asiwe ama olewe.
Kuolewa.
Kuita nani sasa wakati nataka kuita mwanamke?
Na mimi ningetaka kuona huyo ambaye ataolewa akiwa mwanaume tena.